Mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya kama saa 12 jioni katika maeneo ya Halaa hapa hapa Babati, kulitokea na hali ya kutofahamiana baina ya dereva wa lori, jina lake anaitwa Gaspar Roman, umri wake ni miaka 25, Mchaga wa Dodoma, na alikuwa na mwenzake pia utingo wake ambaye anaitwa Fabrice Mjema, miaka 25, yeye ni Mnyarwanda ambaye anaishi Rwanda. Kwa hivyo hao kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili kulikuwa ni dereva wa basi ambaye kwa sasa ni marehemu, anaitwa Idi Imamu Saleh, umri wake ni miaka 43, huyu anaishi Dar es Salaam. Kulitokea na hali ya kutofahamiana. Kutofahamiana vipi? Kwamba mwenye lori alikuwa mbele, ambao nimetaja usajili wake, alikuwa mbele na mwenye basi alikuwa nyuma. Sasa kulikuwa kama na kitu kusigana kuhusu kupata nini, overtaking. Mwenye basi anataka overtaking, lakini mwenye lori labda kwa sababu moja au nyingine hakuweza kumpa overtaking. Sasa kilichotokea, mwenye lori alisimama akashuka, kwa sababu mwenye lori alisimama na basi lazima lisimame kwa sababu lilikuwa nyuma. Kwa hivyo mwenye lori alisimama akashuka, akamwendea dereva akamshusha chini, na hapo sasa kama kwenye clip unaona akamshambulia kwa kitu kigumu kichwani. Na kwa hivyo dereva wa lori ambaye nimemtaja hapa jina lake ni Gaspar Roman akamshambulia bwana Idi ambaye marehemu sasa, ambaye alikuwa ni dereva wa basi kwa kitu kizito kichwani, na baadaye shauri lile likaja polisi. Baada ya muda mfupi dereva wa basi Idi akafariki. Kwa hivyo sasa tunawashikilia sasa hawa watu wawili, Gaspar Roman na mwenzake Fabrice Mjema, kwa tuhuma za kuua kwa makusudi. Kama nilivyotangulia kusema, marehemu ni Idi Imam Saleh ambaye alikuwa ni dereva wa basi hili la hapo nimetaja nani usajili wake hapa T 989 DZN. Kwa sababu mpaka sasa tuko kwenye upelelezi, lakini kwa kawaida gari ya mbele na gari ya nyuma wakizozana, basi maana yake ni wanazozana kuhusu overtaking tu. Kwa hivyo kwa haraka tulipata kujua kwamba kilichokuwa kikigombaniwa ni overtaking. Dereva wa basi, unajua mara nyingi dereva wa abiria anakuwa na haraka kufikisha abiria kwenye destination yao. Kwa hivyo kulitokea anataka ku overtake, lakini mwenye lori hatujui kwa sababu moja au nyingine alikuwa hawezi ku overtake. Sasa baadaye mwenye lori akasimama, akashuka, akamwendea dereva wa basi, akamshusha kwa nguvu, na baadaye ukaona akampiga shambulio ile na kitu kigumu ambacho kinaonekana kwenye clips pale. Nadhani ukiona kwenye hiyo clip unaweza kuona changamoto iliyojitokeza pale. Abiria ambao walikuwepo ndani ya basi ndio walichukua ile clips. Ni wazi kabisa wangeweza kuja kutoa msaada, yani kuamua watu wasiendelee na ugomvi, kwa sababu hujui ugomvi utaishiaje. Lakini badala yake wakawa wanachukua clip. Ingawa hiyo clip baadaye imetusaidia kupata picha halisi, lakini picha tungeipata hata kwa eyewitness, watu ambao wako pale pia wangetuambia kilichotokea. Kwa hivyo tuwezi kusema kwamba ilikuwa na ulazima. Ulazima ambao ulitakiwa pale ni kutoa msaada ambao kuamua wale watu wasigombane, na baadaye isingetokea tukio la kifo kama lilivyojitokeza pale awali.